Mzozo umeanza kutokota tena kuhusiana na kutofunguliwa kwa halmashauri ya bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB katika kaunti ya Uasin Gishu, huku wakulima wakidai sasa pana njama fiche ya kuagiza mahindi kutoka mataifa nje. Kwa kawaida milango ya NCPB hufunguliwa mwezi wa Oktoba na kufungwa Februari, ili kipindi hiki wadau wanaohusika wamepiga kimya kwa sasa. Elvis Kosgei anatathmini.
Wanasema mazoea yana tabu na halmashauri ya NCPB haikosi lawama kila msimu. Ni mwaka mpya, hivyo ina maana kwamba ni msimu mpya hasa kwa wakulima kutoka eneo la bonde la Ufa. Kipindi hiki pamekuwepo sana malalamishi kutoka kwa baadhi ya wakulima pamoja na wawakilishi wao. Kipindi hiki jipya limezuka kutokana na kutofunguliwa kwa halmashauri hii muhimu ya nafaka na mazao. Je, kunani?
It is not willing to open because it is a deliberate move. They want to create a deficit in this country so that they will import the maize.
Sisi kama wakulima tunahofia kwamba serikali na njama fiche wanataka kutoa mahindi kutoka nchi za nje.
Kila msimu milango ya NCPB hufunguliwa mwezi wa Oktoba na kufungwa mnamo Januari, ila kipindi hiki wadau wanaohusika wamepiga kimya.
The farmers of the country cannot be protected. There is no point for the government or anybody in any leadership to seek any leadership position in this country. It doesn't matter. But the government is spending a lot of time and money on BBI. Why is the government wasting a lot of money on trying to cheat us? In fact, BBI has fallen flat.
They have not purchased maize deliberately so that there will be an excuse to import all the quantities required come that time. And they can easily import more than what is required. That means the market will be flooded in the coming months.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.